Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yamechemka kweli kweli, na hii ni baada ya demo Facebook alishare video fulani ambayo imebeba controversial message pale kwenye ukurasa wake wa TikTok, na video yenyewe imetrend sana kwenye mitandao na kuweza kulete maswali mengi kwenye vichwa vya watu, na hii ni baada ya demo Facebook kushare kwamba eti namuomba Mungu pale ampe mtu wa kudate pale, na akimaliza haya maombi ya kwake, mtu ambaye anampigia simu pale ni a boy with kids. Wacha tusome hivi, anasema hivi: me God I'm ready to date again, na mwenye anapiga pale ni a boy with kids, na hii inapelekea demo wa Facebook kutopika that call, na wengi wameenda mbele na kuweza kuuliza demo wa Facebook ni kana kwamba huyo ambaye anaitwa boy with kids ni Oga Obinna ama ni nani? Na for well now demo wa Facebook amekuwa akionekana kama a good wife to be wa Oga Obinna, na wamekuwa akisema kwamba demo wa Facebook anaweza kuwa a good wife and a good mother kwa watoto wake Oga Obinna. Na kulingana na jinsi ambavyo demo wa Facebook hapa anakataa a boy with kids, wengi wameenda mbele na kusema kwamba siweze kusema hivyo kwa sababu chenye ambacho anasema pale kinaweza timia na kuwa amepoteza bahati yake, yaani aweze kumpoteza Oga Obinna kabisa. Wacha tuweze kusoma some comments hapa hivi. Tiger Sams naye alisema hivi, amesema boys man, si man, mumebant nyote. Rosie Lozari Obinna ndiye unaita boy with kids. Shelly Stubborn comebacks served cold, wenye wamejua kujeni side. Na Sis Benta alisema hivi, baby uchunge mdomo isiongee vibaya, Mungu anaweza kukupeleka popote, much love baby. Mwilolo naye asema na Obinna mwenyewe anasemaje, mema hata afadhali a man with kids kuliko a boy with kids, my sister Rano agal toto wenye washajua kama mimi Q boy with kids, that's Obinna with kids, am I right guys? Na kuna huyu mwingine anaitwa Rona anasema hivi, baby maisha ni yako, sipangiwe na sisi mafans, do what is right and that makes you heart happy, the rest we are noise maker period. Na ukiangalia vyema kabisa maybe demo Facebook anasema kwamba a boy with kids ni yule mwanaume ambaye hayuko matured, hajui jinsi ambavyo anaweza handle mwanamke hata kama ana watoto pale, lakini a man with kids ni mwanaume ambaye anajua dhamani ya mwanamke na dhamani ya watoto kwake like Oga Obinna. Maybe hapa demo Facebook anasema anaongelelea wale wanaume ambao si matured, na ndiposa ukiangalia vingine maybe angetaka a man with kids ambaye ni Oga Obinna, kwa sababu for while now wawili wamekuwa wakipendana chini ya maji, kwa sababu mwaka uliopita relationship ya kwao iliweza kupatwa na changamoto nyingi, na hii ni baada ya wanadada kufeel wivu sana kuona kwamba demu wa Facebook anapendwa sana na Oga Obinna. Guys, what's your comments about this?